Kama wewe ni mpenzi wa simu za Samsung na hapo ulipo na mpango wa kununua simu mpya ya Samsung ya bei ya kawaida kwa mwaka huu 2020, basi usijali. Samsung imekuletea simu mpya ya Samsung Galaxy M11, simu ambayo itakuwa inauzwa kwa bei ya kawaida, na simu hii itaanza kuuzwa huko nchini India Machi 12 mwaka huu 2020. Mimi ni Abdalla Magana, ungana nami mpaka mwisho upate kufahamu sifa pamoja na bei ya simu hii mpya ya Samsung Galaxy M11. Nikianza kwa upande wa sifa za Samsung Galaxy M11, kwa upande wa kioo, simu hii ina kioo kikubwa cha inchi 6.3 ambayo ni sawa na sentimita 16, kikiwa na resolution ya 720 kwa 1520 pixel. Kioo hiki kinatumia teknolojia IPS LCD capacitive touch screen chenye uwezo wa kuonyesha rangi milioni 16. Kwa upande wa uwezo wa ndani, simu hii ina chipset ya Samsung Exynos ya 7 Octa ya 7885 ikiwa na graphic ya Mali G71 MP2 ikiwa na processor ya octa-core ya 2.2 GHz dual core Cortex A73 na 1.6 GHz hexa-core Cortex A53 ikiwa na RAM ya GB 3 pamoja na uhifadhi wa ndani wa GB 32. Kwa upande wa kamera, simu hii ina kamera mbili kwa nyuma. Kamera kuu ikiwa na megapixel 13, kamera ya pili ikiwa na megapixel 5, na kamera zote zina uwezo wa digital zoom, auto flash, face detection na touch to focus. Na kwa mbele simu hii ina kamera ya selfie ya megapixel 8. Kwa upande wa betri, simu hii inatumia betri aina ya Lion yenye uwezo wa 3500 mAh. Na kwa upande wa bei, simu hii inatarajiwa kuuzwa nchini Tanzania kwa shilingi 311,000 ambayo ni sawasawa na pesa ya Kenya shilingi 13,922. Kumbuka bei hizi zinaweza kubadilika kutokana na kupanda na kushuka kwa viwango vya kubadilisha fedha kwa nchi za Afrika Mashariki. Na hizi ndizo sifa pamoja na bei ya simu mpya ya Samsung Galaxy M11. Kama utakuwa na chochote basi usisahau kudrop comment yako hapa na usisahau kusubscribe pamoja na kushare.